Kituo cha kulea watoto yatima cha Shinyanga Society for Orphans kinakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo kukosa uzio, hali inayofanya kuwepo kwa vitendo vya kuvamiwa na kuibiwa vitu mbalimbali pamoja na kuhatarisha maisha ya watoto wa kike. Mkurugenzi wa kituo hicho Abdulaziz Said amebainisha hayo mjini Shinyanga baada ya kutembelewa na kupokea msaada wa vitu mbalimbali kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii nchini NSSF mkoa wa Shinyanga. Amesema pamoja na changamoto hizo za usalama, kituo hicho kinahitaji madarasa ili kuwasaidia watoto hao kusoma kuanzia ngazi ya chekechea hadi msingi, bwalo, jiko na mabweni, kwani hivi sasa watoto hao wanalala kwenye vyumba vya muda.
Uzio ni shida, vitu vya watoto vinaibiwa. Mali kwa ujumla za kituo hazina usalama, na watoto hasa wa kike hawana usalama kwa sababu eneo liko wazi. Watoto wa kiume pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba ni kwamba kama tunaweza tukapata uzio. Pia changamoto zipo nyingi. Mabweni ambayo tunayotumia sasa hivi si mabweni rasmi kwa watoto.
Mara apata faida. Ile faida ukipata, kwa sababu ni kwa ajili ya jumuiya au ni kwa ajili ya huduma kwa watu wote, tunachukua ile sehemu kidogo ile kwa ajili ya kuangalia au kutoa msaada kwa makundi mbalimbali. Mojawapo ya makundi ambayo ni kama kundi hili lililoko hapa.
Watoto wa kituo hicho kwa mashirika mengine